Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba wapo wafungwa wanawake wanaoingia na ujauzito gerezani na kujifungua wakiwa bado wanatumikia adhabu zao. Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Magereza inatambua umuhimu wa kumpatia huduma stahiki pamoja na kutofanya kazi ngumu kwa mama mjamzito aliyejifungua akiwa gerezani ili aweze kumnyonyesha na kumhudumia mwanawe inavyostahili. Mfano, kupelekwa kliniki, kupewa maziwa kwa ajili ya mwanawe, chakula cha ziada na kutengwa na wenzie kwa kipindi kisichopungua miezi 3 ili aweze kuhudumia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za wafungwa hawa zimeainishwa vizuri katika kanuni za kudumu za uendeshaji wa Jeshi la Magereza kifungu namba 728 mpaka namba 729 toleo namba 4 la mwaka 2003.
Mheshimiwa Kahigi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi kwa mara nyingine tena. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri kama yanatekelezwa, lakini nina maswali yangu mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikibainika mwanamke aliyefungwa gerezani akachukua mimba, je, ni hatua gani za kisheria atakazochukuliwa? Swali la pili, iwapo mwanamke huyu aliyefungwa amehukumiwa kufungwa miaka 10 na zaidi, je, yule mtoto ambaye amejifungulia umo gerezani atakaa naye mpaka kifungo chake kiishe? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kahigi kwa maswali mafupi ya kibunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu kwa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kahigi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti ameuliza ikibainika atachukua mimba, lakini moja kwa moja nilivyomuelewa ni kwamba anakusudia atachukua mimba nje ya gereza, kwa sababu hakuna uwezekano wa kuchukua mimba akiwa gerezani, na kama akiwa amechukua mimba akiwa nje ya gereza, utaratibu ndio kama ambavyo nimeuzungumza katika jibu langu la msingi kwamba atajifungua. Atakapokuwa amejifungua atapewa utaratibu maalum kwa mujibu wa sheria ambayo nimeinukuu. Lakini swala ni kwamba je, akisha kujifungua, ambapo ni swala lake la pili, akisha kujifungua na amefungwa muda mrefu, nini hatima yule mtoto? Jibu ni kwamba mtoto yule atakapofikia umri wa kumaliza kunyonya, maafisa wa ustawi wa jamii wanakwenda katika magereza kwa ajili ya kuzungumza na yule mama ili mtoto yule aweze kupata fursa ya kupata malezi nje ya gereza, aidha kwa jamaa zake ama kwa watu ama taasisi zote ambazo zimekuwa zikihudumia watoto ikiwa hana jamaa. Huo ndio utaratibu wa kawaida ambao tuko nao kwa sasa hivi. Lakini kwa kipindi ambacho wako magerezani, watoto wale wanahudumiwa vizuri kwa kadri ambavyo sheria inazungumza, ikiwemo hata kuweza kuwapatia huduma ya elimu za awali katika shule zilizopo karibu na magereza.
Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa hali ya maumbile ya mwanadamu hasa mwanamke inapelekea kujifungua au kupata watoto. Je, serikali inachukua hatua gani kudhibiti utungwaji mimba ndani ya magereza ili kupunguza shida ambazo zitapata watoto hao katika kulelewa katika mazingira ambayo si rafiki kama magereza, kwa kuwa bado inasemekana kwamba kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume wanapata access ya kukutana. Sasa Mheshimiwa Waziri atuambie atadhibiti vipi utungwaji mimba?
Asante sana Mheshimiwa Asha Abdalla Juma. Mheshimiwa Naibu Waziri, swali hilo linakuja kwa namna yake tena nyingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha Abdalla Juma kama ifuatavyo.
Nilieleza wakati najibu swali la msingi kuhusiana na uwezekano wa mwanamke kupata mimba ndani ya magereza. Nimezungumza hivyo kwa sababu zifuatazo, kwamba magereza yametenganishwa, hakuna mchanganyiko kati ya magereza upande wa wanawake na wanaume. Hata askari ambao wanahudumia wafungwa na mahabusu wa kike basi wanakuwa ni askari wa kike. Kwa hiyo mara nyingi tunapozungumzia upataji mimba wa magereza inakuwa ni kwa wafungwa ama mahabusu ambao wameingia tayari magerezani wakiwa ikiwa mimba zimeshaanza kutungwa.
Sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kama hilo linafanyika basi tunashukuru sana na tunaamini hayo mambo yatakuwa hayapatikani tena huku magerezani.